Mimi naitwa Suleiman Said Sefu, natokea Wingwi Mapofu, lakini kwa sasa hivi nipo Unguja hapo. Sasa huyu mtoto nilifikiria ana nyama za pua, lakini mamake akagundua, akampeleka hospitali, akaonekana kama hana nyama za pua, ana umepasuka kwenye koo, kuko wazi yani. Ndio maana akafanya mpango akaletwa huku. Takriban kama miaka 3 hivi ndio nikaja nikagundua hivyo kama ana changamoto hiyo hapo ni. Ilikuwa nataka nimpeleke nasari mtoto, lakini sasa kutokana na hawezi kuongea ni ikabidi nisitishe. Akashindwa kusoma ni mpaka afanyiwe dawa aweze kuongea ndo nitampeleka nasari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yani. Kwa kweli mimi simfahamu anavyoongea, neno moja moja ndo namfahamu, lakini mara nyingi huwa simfahamu yani. Maji anaweza kuongea ni, anaweza kuyataja ni, na mambo mengine hawezi. Wanaomzunguka, jamii inayomzunguka anachukulia kama huyu mtoto ndivyo alivyozaliwa, lakini mimi nilikuwa sija nini mpaka nilipofika Pemba kule nikamwangalia vizuri mtoto, nikaona pengine ana nyama za pua ni. Hawabagui, wanacheza vizuri tu na wenzake. Mimi nasema nashauri jamii isidharau mambo kama haya hapa, kwa sababu unaweza ukamkosa mtoto kwa mambo yaliyokuwa kwa kudharau ni. Haifai masuala ya kudharau ni. Ni bora ufike kwenye kituo cha afya unini upate uchunguzi mapema ili msevu mtoto ni aepukane na tatizo kama hili hapa ni. Natarajia apoe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, afu nimshughulikie mwanangu vizuri, asome, apate na maisha yake mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Swala kama hilo hapo.